Sana kuweza kumsubiri, na tunafahamu kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kukiona kutoka kwake, msaada ambao leo amekuja kutoa nyumbani kwake kabisa alipokulia. Kama unavyosikia jinsi ambavyo watu wanapiga kelele Simba Simba, kwa unaweza ukaelewa ni jinsi gani ambavyo hapa ambapo amezaliwa amekulia pia Diamond Platnumz hapa Madale akifanya kwake. Kwa ni vitu kubwa sana, na kiukweli imekuwa ni moja kati ya big issue, imekuwa kitu kikubwa sana. Watoto wanaimba Simba, kila mmoja amekuwa akishangilia. Pia ulinzi umekuwa ni mkubwa sana kutokana na jinsi ambavyo wananchi wakazi wa Tandale wameweza kujitokeza kuonyesha love na upendo wa dhati kabisa kutokana na jinsi ambavyo jamaa amekuwa akifanya kazi zake za muziki na mambo mengine kama hayo. Kwa kweli umati ni mkubwa sana, na Simba na lamba zake lips anawapa rai washikaji zake, watu ambao amekuwa nao, watu wanafurahia, wanamuona mtu mzima Simba akiwa ana taratibu, ndio hivyo amefika mtaani Tandale nyumbani kabisa, au si kiatu? Yeah, na ukiangalia kwa makini mambo sio mabaya, anawasalimia watu, anaonyesha kwamba love ni kubwa sana, lakini pia watoto wanajaribu kuonyesha kwamba wanataka unamjua nani?
Simba.
Simba ndo nani?
Diamond.
Diamond.
Eh.
Umemuona? Haya bwana, mkubali. Sawa, jinsi ambavyo kwa kweli umati umekuwa ni mkubwa sana, na jinsi ambavyo tunaona watu wanajitokeza kwa kasi sana kuweza kumpokea Diamond Platnumz, kuonyesha upendo na hapa ndo nyumbani ambapo Diamond Platnumz ameweza kufika, na kiukweli love imekuwa kubwa sana.
Ngapi?
Taratibu. Taratibu.
Watu wanashuka chini.
Yes, kama unavyoona mtazamaji wa Bongo Touch, Diamond Platnumz ndio hivyo anaendelea kutoa misaada yake, kile ambacho alikuwa amekiahidi kupitia ukurasa wake wa Instagram ndicho ambacho anakifanya, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana. Tuko live hapa Tandale nyumbani kwake ambapo ameweza kukulia, na ni moja Kati ya kitu ambacho kimekuwa watu wengi sana wameenjoy kuona kile ambacho anakifanya. Ni bonge moja la issue ambalo ameweza kulifanya, na hapa amekuwa akitoa baadhi ya fedha kwa watu, na mstari ni mkubwa sana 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 ambao ameweza kupanga. Kwa hiyo wananchi ni wengi ambao wameweza kujitokeza hapa kwa ajili, na sio siri, ni vitu ambavyo wengi pia wameweza kufaidika navyo na kuelewa ni upendo wa kiasi gani ambao yuko nao Diamond Platnumz. Kwa hiyo baadhi ya watu wamepewa shishi pesa kidogo kwa ajili ya siku ya leo, siku kubwa. Kwa hiyo mambo ni mazuri, sisi tuko hapa kukupa update ya kile ambacho kinaendelea hapa as a Bongo Touch. Kusubscribe unakuwa unapata update zote ambazo sisi tunakuletea kila mara. Kwa hiyo haya mambo ni mazuri sana, mambo yamezidi kuwa matamu na mambo yamezidi kuwa na ugumu wake. Bado tuko hapa for sure, watu ni wengi sana na issue imekuwa kubwa, imekuwa ngumu pia. Sometimes watu wanaandika, vurugu zimekuwa kubwa. Huenda alitegemea watu watakuwa wachache, lakini watu wamekuwa wengi sana sana. Na utaratibu ambao upo ni kwamba mtu akipewa anawekewa alama then anaondoka. Sasa jinsi ambavyo watu ni wengi, inakuwa ngumu pia kuweza kugawa kwa utaratibu mzuri. Zawadi ambazo anazitoa kidogo zinakuwa zinavuruga, sababu Watanzania pia ni wengi ambao wanatamani kupata misaada kama hiyo. Bado tunatamani kufahamu kipi kitatokea, lakini tuko hapa kukupa update ya mambo yote haya ambayo sisi tunakuletea. Kazi yetu kubwa ni kusogezea zile update ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, na tukio zima unalipata hapa Bongo Touch, kwa sababu umesubscribe na kutufollow, basi inakuwa rahisi kwako kuweza kufahamu fujo zinazoendelea hapa, mambo mbalimbali ambayo yanatokea hapa, changamoto ambazo watu wanakutana nazo kwenye tukio zima hili la ugawaji. Na sio siri, ni vitu ambavyo wengi pia wameweza kufaidika navyo na kuelewa ni upendo wa kiasi gani ambao yuko nao Diamond Platnumz. Kwa hiyo baadhi ya watu wamepewa shishi pesa kidogo kwa ajili ya siku ya leo, siku kubwa. Kwa hiyo mambo ni mazuri, sisi tuko hapa kukupa update ya kile ambacho kinaendelea hapa as a Bongo Touch. Kusubscribe unakuwa unapata update zote ambazo sisi tunakuletea kila mara. Kwa hiyo haya mambo ni mazuri sana, mambo yamezidi kuwa matamu na mambo yamezidi kuwa na ugumu wake. Bado tuko hapa for sure, watu ni wengi sana na issue imekuwa kubwa, imekuwa ngumu pia. Sometimes watu wanaandika, vurugu zimekuwa kubwa. Huenda alitegemea watu watakuwa wachache, lakini watu wamekuwa wengi sana sana. Na utaratibu ambao upo ni kwamba mtu akipewa anawekewa alama then anaondoka. Sasa jinsi ambavyo watu ni wengi, inakuwa ngumu pia kuweza kugawa kwa utaratibu mzuri. Zawadi ambazo anazitoa kidogo zinakuwa zinavuruga, sababu Watanzania pia ni wengi ambao wanatamani kupata misaada kama hiyo.